Serikali imepiga marufuku kwa muda wa mwezi mmoja mikutano ya wakulima wa kahawa katika eneo la Kiungani huko Trans Nzoia. Hii ni kufuatia mzozo wa uongozi baina ya wakulima hao ambayo imeathiri pakubwa uzalishaji wa kahawa.
Katika siku za hivi majuzi, idadi ya wakulima wanaozalisha kahawa katika eneo hili la Kiungani, eneo bunge la Kiminini, kaunti ya Trans Nzoia, imepungua pakubwa kutokana na mizozo ya uongozi.
Hawatupeleki mzuri. Makilete pesa ya kahawa mawezi kutuambia vile manaliva. Ikikuja kama leo tutapewa mwezi ya 6 makaweka sasa hiyo kutuwekea, na sisi hiyo ndio tegemeo yetu. Sasa tutafanya nini?
Ilianza kupiganiwa tangu mwaka wa 2012 tukitafuta haki ya wakulima. Wamekuwa wakitumia pesa za wakulima bila idhini ya wakulima. Hii society imekuwa kama ni ya mtu binafsi, watu wawili watatu
Munya ametengeneza majani chai. Kwa nini ametusahau sisi watu wa kahawa? Tunasikia leadership ya 25 years, we hear of 30 years. What is happening? Munya umefanya kazi mzuri kwa mashirika zingine. Mbona usiingilie mashirika ya kahawa?
Kutokana na umuhimu wa zao hilo kwa wakazi hapa, swala hilo limevutia masikio ya serikali. Naibu kamishna eneo la Kiminini akiagiza kupigwa marufuku kwa mikutano ya wakulima hao ili kupunguza tumbo joto, serikali inapoendelea kutafuta suluhu ya kudumu ya uongozi wa kahawa katika eneo hilo.
Watimize, wadumishe amani kwa huu muda ambao tumewapea, wasiwe na vikao vyovyote mahali popote mpaka tukutane siku hiyo, ili tuweze kuendelea mahali tuliachia, na naamini ya kwamba tutafikia suluhisho ambalo litaridhisha kila mmoja wao.
Wakulima wakisifia hatua hiyo, wanasema kuwa inatoa mwanga wa kupata suluhu ya kudumu na waliokuwa wamegura kilimo hicho huenda wakarejelea.
moja. Tunakubali kwa sababu sasa county commissioner mwenyewe ndiye ameingilia kati, kwa sababu cooperative ni kama walishindwa kutusaidia kwa muda huu wote. Tunaamini ya kwamba tarehe 21 hiyo ambayo tumepewa, wakulima wote watapata haki yao, na kuanzia hapo wataanza kuenjoy matunda ya kupanda na upanzi wa kahawa yao.
Inaarifiwa kuwa tatizo la uongozi baina ya wakulima wa kahawa katika eneo hili la Kiungani limekuwepo kwa zaidi ya mwongo mmoja unusu na kuwafanya wakulima wengi kukata tamaa katika kilimo hicho. Afisi ya kamishna wa kaunti ya Trans Nzoia sasa imewataka wakulima hao kuwa na utulivu, kwani serikali inashughulikia malalamishi yao ipasavyo. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.